Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kama mlivyosikia kwa jina, naitwa Rajab Bori, makamu wa rais wa TTA. Kuna ujio mkubwa ambao tunaupata tena katika wiki hii ambao juzi tu tumeshuhudia alikuwa ni rais wa FIFA. Kwa hiyo hii ni baraka kwa nchi yetu ya Tanzania, na wiki hii tunampata rais wa tennis ambaye duniani ambaye ni new elected, ameshinda uchaguzi tena juzi elected uliofanyika Marekani, kuendelea tena kwa miaka 4, ambaye ni sasa hivi ni rais mpya tuseme, kaanza tena upya kutokana na kazi yake nzuri ameweza kupita. Kwa hiyo ni bahati kubwa sana kumpata kuja Tanzania, kwa sababu sio nchi nyingi sana waliweza kufanikisha kumpata yeye rais. Atakwenda Kenya, kutoka Kenya ndio atakuja hapa, na Kenya amekwenda kwa ajili ya kusimamia uchaguzi wa ITF upande wa Afrika. Na akimaliza hiyo tarehe 28 tutakuwa naye. Atakuja tarehe 27, atakuja tarehe 27, ataingia, atawasili hapa labda kwenye saa 1. Atakuwepo hapa kwa usiku, asubuhi. Nafikiri kutakuwa na ratiba ya kuwasiliana na viongozi wetu wa BMT na serikali kidogo, ambayo itakuwa ni kule kule BMT. Kutoka BMT tutakuja hapa, ndio atatembelea viwanja vyetu vya Gymkhana na atapata bahati ya kuonana na wanafunzi na wachezaji wa timu za taifa ya Tanzania kuanzia wheelchair na tennis ya kawaida, ambao mkurugenzi atakuja kuendelea kuchambua zaidi. Ujio wake ni baraka kubwa sana kwetu, kwa sababu kwanza Tanzania imelengwa sasa hivi na mambo mazuri. Ukiangalia kama hivyo nimesema, wa FIFA ameondoka juzi, tunampata huyu wa tennis. Mwezi wa 12 tutakuwa na mchezaji aliyekuwa namba 1 duniani John McEnroe, naye anakuja mwezi wa 12, nayo itakuwa ni bize na ni bahati kubwa, sababu hata baadhi ya nchi jirani wanahitaji, wanauliza inakuwaje nyie mnapata ugeni kama huu Tanzania. Kwa hiyo na vile vile tunashukuru kwa niseme niwashukuru na nyie waandishi wa habari, mmekuwa mkisambaza hizi taarifa vizuri kukuza mchezo wa tennis, kwa sababu sasa hivi maeneo mengi unapopita wanajua huyu jamaa anahusika na mchezo wa tennis, na wengi wanaulizia jinsi ya kuingia katika masuala ya tennis. Lakini sisi kama nilivyosema, ataelezea mkurugenzi wa ufundi hapa, tupo mashuleni, tupo na mitaani, watoto wanakuja kucheza na watu wenyewe wapo hapo, watawaelezea. Na vile vile kitaifa tayari timu zetu ziko vizuri.
Ndio. Shukrani sana.
Kwa Tanzania, sababu sisi kama TTA tuna viwanja, tutaweza kupata viwanja vile vile kwa ajili ya kupata facility kama TTA, kwa ajili ya vijana wetu kuona na rais, faidika kama nchi tutafaidika kwa vitu vingi sana kuja. Kwa sio mtu mdogo anakuja mkubwa Tanzania, faidika na vitu vingi sana kupitia rais huyu.
Na lingine waandishi?
Sisi tutaambia programu hizo za chama, tuna programu za watoto, tuna programu za walemavu, tuna programu za wakubwa, Youth Cup. Sasa tunahitaji TTA tuwe na viwanja vyetu kama TTA. Sasa tunaenda pesa tutaongeza za Gymkhana. Sasa hiyo programu yetu nyingi tunafanya kufanya kwa weledi, lakini viwanja vyetu programu tutafanya kwa weledi zaidi.
Eneo mnalo tayari.
Hiyo ndio eneo tutaongea na rais. Ndio ndio rais. Mimi najua tunahitaji viwanja kwa hiyo programu yetu tufanye kwa weledi zaidi. Zaidi kwa hiyo kama serikali tusaidia au TFF tusaidia, itakuwa jambo zuri kwa viwanja vyetu kama chama. Sasa viwanja vinasaidia kwa watoto wacheze muda wote wanakuwa huru, sababu hapa tutatumia muda mchache sana kwenda Gymkhana. Tutashukuru Gymkhana kwa viwanja, tutashukuru Gymkhana vile kucheza Tanzania kama TTA.
Ni
Just Fit Sports Gears, kwa sababu sisi tunajihusisha na masuala ya uuzaji wa vifaa vya michezo na mavazi ya michezo. Kwa mwaka huu tunajisikia faraja kushirikiana na TTA kwa sababu mchezo wa tenisi tulikuwa hatujaingiza mguu.
Na moja ya mafanikio yetu sisi Just Fit ni kuona kwamba tunashirikiana na TTA kwa sababu TTA wanaonekana kwenye mchezo wa tenisi wanawasaidia sana watoto. Kwa hiyo Just Fit sisi tunaamini kwamba watoto hao ambao TTA wanawatengeneza kwenye huu mchezo wa tenisi baadaye watakuja kuwa wachezaji wazuri huko mbeleni na ni moja ya sehemu ya wateja wetu. Lakini kingine ni kwamba tunaona mchezo huu wa tenisi sasa hivi umefika hatua kwa Tanzania, watoto wengi umetoa kwenye timu za taifa na mpaka hivyo unaona rais wa shirikisho la tenisi anakuja. Kwa hiyo kwetu sisi Just Fit tunaona kwamba hawa ni wadau ambao tunapaswa kushikana nao mkono bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba tunawasaidia watoto. Na ishie hapo, hawa watu wa tenisi sisi tunaendelea kushirikiana nao na Just Fit tunakaribia kuja na Just Fit Inter School Games, ambao moja ya mchezo katika hiyo michezo ni mchezo wa tennis, utahusisha watoto chini ya miaka 11, miaka 15 na itafanyika hapa hapa Gymkhana. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba kuna namna ya sisi kushirikiana nao kwa namna moja au nyingine, kwa sababu masuala ya kitechnical yanahitaji wataalamu wenyewe. Director hapa, makamu wa rais, wao ndo wanajua kitu gani cha kufanya, kitu gani sio cha kufanya. Na nitumie nafasi hii kuwashauri na wadau wengine na Watanzania, kwanza wawape nafasi watoto washiriki kwenye hii michezo. Jamii yetu ya Tanzania inaona kama hii michezo ya watoto fulani kutoka familia fulani. Hapana. Nimeongea hapa na wataalamu wanasema hata watoto wanawachukua kutoka shule za kawaida kabisa huko Uswahilini na wanafanya vizuri. Kwa hiyo na sisi tutaendelea kuwaunga mkono katika programu zao kwenye masuala yanayohusisha sports gear. Kama tulivyoanza kushirikiana nao, tutaendelea kushirikiana nao kwa sababu tunaamini kwamba wateja ndio hao hao wa Tanzania. Na sisi ndio wadau wenyewe tunauza vifaa vya michezo Just Fit. Hakuna sababu ya sisi kutengana nao. Kama tulishiriki kwenye riadha, kwenye soka, kwenye ndondi, kwa sasa hivi na sisi tumeingiza mguu kuwasaidia ndugu zetu wa tennis.
Shukrani sana.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number Regi mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.